Wananchi wenye ulemavu wa ngozi kisiwani Pemba wameshukuru Taasisi ya Maendeleo ya Kimataifa ya Zanzibar ZIDO kwa kuwapatia misaada mbalimbali ikiwemo chakula pamoja na vifaa vya skuli kwa wanafunzi. Zungumza mara baada ya kujumuika kwa chakula cha pamoja kilichoandaliwa na jumuiya hiyo huko katika skuli ya Madungu Chake Chake, wamesema wamefarajika sana kuona jumuiya ya ZIDO inawathamini watu wenye ulemavu.
Leo kwa kweli ni siku ya kihistoria kwetu, kwa sababu tumepata fursa ambayo hatujawahi kuipata katika sehemu yoyote, kwamba tumepata kula chakula na jumuiya ya ZIDO, kwamba jumuiya ya ZIDO kwa kweli wanaonesha wanajali sana makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndio maana wakatoka wakafika mpaka kisiwa cha Pemba kwa ajili ya kujumuika na watu wenye ulemavu ili na wao wajisikie kama ni sehemu ya jamii, wasijitenge, kwa sababu mtu mwenye ulemavu iwapo hutamshirikisha katika jamii ukampa fursa, anajihisi kama ametengwa. Lakini tumeona jumuiya ya ZIDO wametoka huko wamekuja kwa ajili tu ya kuona kwamba hawa ni wenzetu, wana fursa sawa na wengine. Kwa hiyo hatuna budi na sisi tuungane nao, na kweli tumeona leo alhamdulillah tumeungana nao. Kiukweli ni fursa ambayo ni adhimu kwetu na tumeipata kwa kweli. Tunashukuru sana sana jumuiya ya ZIDO.
Hii ni faraja kubwa sana na ni faraja iliyokuwa haijatokea hapo upande wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumefurahi sana, sio mie tu, nahisi hata kwenye wanachama wangu wote alhamdulillah wamefurahi vya kutosha, pamoja na wazee.
Tunashukuru sana kupatiwa msaada ambao tumepatiwa vitu mbalimbali ikiwemo uniform kwa ajili ya wanafunzi wa shule, tumepatiwa na chakula kwa jumla sote. Kwa maana hiyo uniform zitasaidia wanafunzi shuleni, madaftari, miwani na kofia. Kofia zinasaidia mionzi ya jua pamoja na nini, na kofia zinasaidia vile vile mionzi ya jua, kwa sababu unaweza ukatoka ukavaa kofia yako ikakukinga na jua, kwa sababu jua ni athari pia vile vile kwetu sisi. Kwa upande wa chakula tunashukuru sana kupatiwa kwa chakula. Chakula kitatuwezesha kwa kipindi hichi ambacho tumepatiwa, tutajisogeza kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huo. Kama kutatokezea jengine, tunaomba tusaidiwe vile vile, kwa sababu wapo wengine kipato chao ni cha chini. Kwa maana hiyo tukipatiwa msaada kama huu tunapata kujisogeza.
Aidha, wameshauri jumuiya hiyo kuangalia na masuala ya afya kutokana na maradhi mbalimbali yanayowakabili watu wa aina hiyo.
Faraja kwa kweli, kwa sababu katika kipindi chote ambacho kwamba mimi nilikuwa ni makamu mwenyekiti, tumewahi kufanya mikutano mbalimbali, lakini haijawahi kutokezea faraja kama hii ya kuweza kuwakusanya wengi ambao kwamba mimi nilikuwa wengi wao siwezi kuwajua, ni wachache tu ambao kwamba nilikuwa nawajua. Kwa kweli hili jambo limeweza kufanikisha sana tumefanya. Wito wangu kubwa ni kwamba hawa wadau wanaoweza kutusupport, usiangalie tu katika masuala mengine ya faraja, katika mambo ya labda ya kuwawezesha labda kuweza kufanya shughuli zao ndogo ndogo walemavu hawa, lakini vile vile wasiangalie tu katika mambo labda kuwafariji kwenye kula na mambo mengine, waangalie vile vile na afya zao. Unajua watu wa ulemavu wa ngozi ni watu likely kabisa, wengi wanaweza kupata kansa ya ngozi na wanahitaji care iliyokuwa ni kubwa, na wana mambo mengi ambayo kwamba wanahitaji kufanyiwa screening, unaona, wanahitaji kufanyiwa screening na wanahitaji kufanyiwa mambo mengine ya kiuchunguzi mapema kabisa kabla hawajaweza kuathirika. Kwa hivyo natoa wito kwamba watusupport na mambo kama haya.
Kwa upande wake, mkuu wa jumuiya hiyo visiwani Zanzibar, Makame Ramadhani, amesema jumuiya hiyo ipo tayari kuangalia masuala ya afya kwa watu hao, huku akiwaomba wananchi wa Pemba kutoa mashirikiano katika kuiunga mkono jumuiya hiyo.
Shirikiana na taasisi kama hizi au vikundi kama hivi vya makundi maalum kusaidia kwa kila njia, kwenye matibabu, kwenye elimu na vitu vingine. Kwa hiyo tupo tayari pia kushirikiana na watu wa Pemba kuangalia kwenye mambo ya afya, kwenye matibabu na vipimo vyao kama jumuiya. Lakini tunahitaji ushirikiano na Wapemba ili kuona kwamba sisi hatuwezi kujua nani anaumwa, mwingine yupi haumwi. Tunao kule Unguja, tunawafikisha Muhimbili, lakini kwa sababu kule tupo karibu nao.
Naye rais wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa ya Zanzibar kutoka nchini Canada, Bi Rihana Mirali, amesema jumuiya hiyo itaendelea kuwa karibu na watu wenye ulemavu kwa lengo la kuwasaidia watu hao kwa kila hatua.
Kuja hapa Ramadhani Na watoto walituambia wanataka kula samosa na biriani. Na mimi nimewaambia inshallah kipenda Mungu tutarudi na mtapata hiyo samosa na biriani. Sasa ni mwezi wa 6 June, na inaonyesha kama Mungu amependa kweli, basi tumerudia. Na wote watoto wote wamepewa kama 120 wamepata samosa na biriani, na pia wale wanafunzi wa albino kama hawa na hawa wote watapewa kwanza kila family watapata groceries, watapata mchele kilo 25 na unga na sukari na sabuni na marage na hiyo mafuta watapata kila family. Na tena kila mwanafunzi watapewa uniform, nipe uniform mara moja, watashonewa uniform na watapewa school bag. Katika school bag watapata hizi zote vitu, na pia watapata kofia na watapewa na miwani usaidie kwenye jua.
Nikiripoti ni mimi Salum Muhammad, Jicho Letu Online TV.